Kimsingi kwa swala la uchaguzi, serikali kwenye maandalizi. Tunaposema serikali kwenye maandalizi, maana yake ni kwamba kuanzia mifumo, kuanzia watendaji, kwa maana wasimamizi, ambao kwa mfano sisi tuna swala la ajira ambalo Mheshimiwa Rais ameliona kwa karibu sana na anaendelea kutoa ajira kwa sababu ya kuongeza nguvu ya kusimamia. Na hapo hiyo ni kwa sababu ya kufikia ile hali ya kwamba haki itendeke, kwamba kila sehemu tuweze kukava na haki itendeke. Sasa kuna watu ambao sio wa kuridhika tu siku zote, hata kama ungemfanyia nini, hata kama haki ingetendeka yeye akalalamika, lakini ukimwambia thibitisha hawezi. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusikiza hiyo miluzi pia. Tutakachofanya sisi ni kusimamia sheria. Sheria ya uchaguzi ipo, lakini kila mmoja, kwa mfano katika wagombea, kwa mfano katika urais, wote wanapewa haki na wanakuwa na ulinzi kama kawaida, na mikutano yao inalindwa. Kwa hakuna chama ambacho kinabaguliwa. Kwa hiyo nadhani tuende kwenye hiyo neutral zone kwamba kila mmoja aone kwamba haki itatendeka. Lakini pale ambapo haki haitendeki, mtu ana uhuru wa kutoa taarifa. Kwa sababu pia tume ya uchaguzi kwa mfano ipo, kwa maana hiyo swala la uchaguzi. Lakini sisi tunaendelea na mafunzo kazini tena mambo ya uchaguzi, na pia tunaendelea na mifumo mingine ambayo itatufanya tufanye kazi kwa urahisi, ikiwemo vitendea kazi.
Mm. Okay.
Msingi tutaendelea kumulika zaidi kama tunafanya sasa hivi, kuona maeneo yote ambayo ni tete yenye viashiria vya uhalifu ambayo kwa sasa hivi kidogo tumeyadhibiti.
Mm.
Tumeyadhibiti vizuri. Iko mitaa ambayo unakuta ni ya mjini, hasa mjini kati, ambako matukio madogo madogo ya uhalifu yanatokea. Kule tumedhibiti vizuri, lakini changamoto kubwa sana ni upande wa barabara. Nadhani ni mashuhuda, wananchi ni mashuhuda kwamba barabara zetu, kwa mfano huko ambako ni hotspot kama Kitumo na Kitonga, barabara ni finye, lakini serikali imechukua jukumu la kutaka kuishughulikia barabara ili gari ziweze kupita kwa uwiano mzuri.
Mm. Okay.
Lakini pia utaona sasa hivi kuna magari yamekuwa mengi yanaongezeka idadi kubwa, hata hii barabara kwenda Dodoma kwa mfano yenyewe changamoto, inatakiwa usimamizi wa karibu. Kwa na sisi tumeongeza vitendea kazi. Unaweza kuona pia tuna magari ambayo tumeongeza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hizo barabara kuu zote wale madereva wanatii, lakini mara nyingi sasa bila ufuatiliaji utakuta ajali zitakuwa nyingi, lakini tunafuatilia kwa karibu, ndio maana tunaona hata ajali zimedrop, zimeshuka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tuna usimamizi wa kawaida na ufuatiliaji.
Sawa.
Sisi tupo masaa 24.
Mm.